Ngassa, swali la nyongeza.
Asante, Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Nashukuru majibu ya serikali, lakini kwa kuwa mgogoro huu umekuwa ni wa muda mrefu na umechukua eneo kubwa la jimbo la Igunga takriban kilomita za mraba 450. Sasa nilikuwa namuomba naibu waziri, kwa sababu kumekuwa pia kuna mvutano kati ya wananchi na serikali na kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya yetu. Nilikuwa namuomba naibu waziri kama atakuwa tayari baada ya bunge hili la bajeti niambatane naye twende Igunga tukakutane na wananchi na kamati ya ulinzi na usalama tuweze kulimaliza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu kwa ombi hilo la kuenda wote huko Igunga.
Asante Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ngassa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ninaomba tushirikiane waheshimiwa wote wabunge ambao tunawakilisha wananchi kutoka katika maeneo yetu husika. Swala muhimu la uhifadhi ni wajibu wa kila mmoja wetu kutambua kwamba serikali inapohifadhi maeneo husika ni kwa ajili ya faida ya wananchi wa eneo husika. Mheshimiwa Spika, ukiangalia swali langu, jibu langu la msingi ambalo nimelijibu mwanzo, nimeelezea kwamba eneo hili ni moja ya vyanzo vya maji ambavyo vinategemewa katika mikoa ya Tabora, Simiyu na Singida. Kwa hiyo ninakubaliana na wazo la Mheshimiwa mbunge kwamba tutaambatana naye, lakini ni wajibu wa kila mheshimiwa kuelimisha wananchi wanaomzunguka kwamba uhifadhi ni wajibu wa kila mtu na faida na hasara za uhifadhi tunaziona, lakini pia tunapohifadhi vyanzo hivi vya maji ni kwa ajili ya wananchi wanaoishi kwenye maeneo husika, lakini pia tunaepuka mambo mengi ikiwemo kuanzisha majangwa ambayo yanaweza kusababisha ukame katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.